Mtazamaji, na baada ya taarifa tunarudi moja kwa moja kwa mwenzetu Collins Shitiabai.
Ambapo anasema kwamba bunge la kaunti ya Trans Nzoia leo limeanza kuwapiga msasa rasmi mawaziri wa kaunti walioweza kuteuliwa na gavana George Natembeya. Collins Shitiabai, kama unatupata vizuri, tujuze mengi zaidi kutoka Trans Nzoia.
Lulu, hapa katika kaunti ya Trans Nzoia ni zoezi la kuwapiga msasa wale mawaziri ambao waliweza kuteuliwa na gavana George Natembeya, na inasemekana kwamba watakamilisha zoezi hilo hapo kesho, japo kuna mnunguniko kutoka kwa baadhi ya wawakilishi wadi hapa katika kaunti ya Trans Nzoia ambao wanasema kwamba kuna maeneo ambayo yaliachwa nyuma hayakupatiwa nafasi katika uteuzi wa wale mawaziri ambayo gavana George Natembeya amewapendekeza na kuleta majina yao hapa katika bunge la kaunti ya Trans Nzoia. Na mapema tulikuwa tumezungumza na baadhi ya wawakilishi wadi, walikuwa na haya ya kusema.
Mheshimiwa ndugu yetu Natembeya aweze kufanya pia, kwa sababu mimi ambaye nataka kulalamika ya kwamba in Sikhendu Ward kuna watu wengi ambao waliapply kama CEC karibu watu 10 na kitu, lakini funny enough hakuna mtu ambaye alikuwa shortlisted. Tumekuja kwa chief officers. Sasa hii ukiangalia kwa hiyo list, ukiangalia there is no regional balance. Ukiangalia kwa ward fulani watu wamekuwa shortlisted almost 8 or 10. Lakini Sikhendu Ward hakuna mtu ambaye amekuwa shortlisted. Na kuna watu ambaye ninajua, mmoja ni David Mukopi. Kijana ako na masters in finance management, lakini hata kuwa shortlisted peke yake hakuna. Wamechukua mtu ambaye anaitwa Chilonga, anatoka even outside of this county, wamemshortlist na wameandika mbele Sikhendu. Hata kama ni madharau namna gani, watu wa board they cannot even see, wanaangalia watu kuna namna gani, wanafeti watu namna gani ndio waweze kuwa shortlist, lakini wamechukua watu from outside the county, wameandika mbele Sikhendu Ward. Ninataka kuambia governor, hiyo service board kama itaendelea kufanya mchezo vile ilikuwa inafanyia hapo nyuma, sisi kama viongozi hatutakubali, kwa sababu they cannot take somebody from outside na waweze kuandika mbele Sikhendu Ward. Kama wataki watu wangu wasitumie jina Sikhendu Ward, kwa sababu nimejua kuanzia CEC hakuna mtu kutoka Sikhendu, kukuja kwa chief officers hakuna kutoka Sikhendu. Mimi nataka kuambia governor ni lazima hiyo board iweze kuwajibika, na kama iwezi kuwajibika, sisi kama viongozi hatutavumilia.
Lakini licha ya manunguniko hayo, baadhi ya wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia wanasema kwamba kama kuna mtu ambaye amehitimu kuhudumu katika wadhifa huo, basi hapana haja ya kusema kwamba wanapaswa kutoka katika maeneo yote ya kaunti hii. Na hapa niko na mmoja wa kiongozi katika eneo hili. Je, wewe unaunga mkono ile orodha ambayo imependekezwa katika bunge la kaunti ya Trans Nzoia kuhudumu kama mawaziri?
Collins, kwanza nashukuru kwa kunileta katika Citizen TV. Mimi nikiwa kama kiongozi katika hii Trans Nzoia County, mimi nataka kusema kwamba sisi tunakubaliana na kwamba governor amependekeza majina, na sisi tunaambia assembly kwamba wampee governor watu afanye nao kazi, because tumekuwa nyuma sana kimaendeleo katika kaunti yetu ya Trans Nzoia. So sisi kama viongozi tumesema kwamba hii mambo ya kupigana left right every day, tunaamka vita vita vita. Tumesema governor ni mpya, na kama yeye ameona wale watu watafanya kazi, sisi tunaambia MCAs, peeni governor watu wafanye kazi, na from there sisi tunataka tuulize governor maswali, kwa sababu yeye ndiye ameleta watu, na kama hawatafanya kazi tutakuwa na kitu ya kuwauliza kwamba governor, after 5 years ulisema hao watu watakusaidia. Hiyo ndio lengo letu, but sisi tunasema MCAs, pitisheni wale mawaziri ambao governor ameleta, na wale mawaziri wakati mnapita mkiingia kwa ofisi, tunataka tuhakikishie kwamba sisi kama viongozi tuko na nyinyi, mtu kwa mtu, lazima mfanyie wananchi kazi. Msipofanya tutafunga hizo ofisi. Yeah.
Kama ilivyokujulisha Lulu na Rashid, hapa katika bunge la kaunti ya Trans Nzoia hii leo wanawapiga msasa mawaziri 6 kati ya 10 walioteuliwa na gavana George Natembeya kuhudumu kama mawaziri katika idara mbalimbali hapa katika kaunti ya Trans Nzoia, akiwemo aliyekuwa kamishna wa kaunti ya Trans Nzoia Samson Ojwang. Kuna Trifosa Jendros Awori pia atakuwa akipigwa msasa katika nafasi ya katibu wa kaunti ya Trans Nzoia. Ni swala ambalo bado tunaendelea kungojea huku kule Nairobi wakiendelea kungojea wale mawaziri wa kitaifa, na pia hapa katika kaunti ya Trans Nzoia baada ya kupigwa msasa wiki ijayo watakuwa wakiapishwa baada ya kuidhinishwa na bunge la kaunti ya Trans Nzoia. Kutoka kwangu mimi ni Collins Shitiabai, kwako Lulu.
Naam, shukran sana Collins Shitiabai kwa taarifa hiyo. Na